Katika shughuli hii ya leo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu. Katika mafunzo haya yanayofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamelenga kuwawezesha wanasayansi vijana kujifunza namna ya kubadilisha wazo walionalo la kisayansi kwenda kwenye kitu ambacho kinaweza kikawa na manufaa kwenye jamii, kwa maana kwamba ya kitu ambacho kinaweza kikatatua changamoto iliyoko kwenye jamii. Lakini pia kupitia mafunzo haya hawa vijana watapata mbinu za namna ya kubadilisha sasa kile kitu ambacho wamekigundua kutoka kwenye science kikawa kitu fulani, kukiweka sasa kwenye biashara, ili sasa mwishoni wawe na kitu ambacho kinatatua changamoto kwenye jamii, lakini wakati huo huo kinaweza kikaingia kwenye biashara, kinaweza kikapata wateja, kikauzwa, na hii itawawezesha vijana pamoja na mambo mengine, lakini kupunguza changamoto ya ajira iliyopo sasa hivi, kwa sababu kwa kuwa na kifaa ambacho wamekigundua na kinaweza kikaingia sokoni kikauzika, wanaweza wakajiajiri wao wenyewe, lakini pia wakaajiri na vijana wenzao. Sasa Tume ya Sayansi na Teknolojia kama taasisi ya umma ambayo inasimamia ukuaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu, ni taasisi ambayo inatoa uwezeshi kwa vijana na sayansi kwa ujumla katika kuwawezesha kubadilisha mawazo yao ya kisayansi kwenda kuwa kwenye kitu ambacho kina manufaa kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya kuna vijana wengine ambao kwa kupata taarifa kwamba COSTECH pia ni taasisi ambayo inatoa uwezeshi wa wanasayansi kubuni na kuendeleza sayansi na teknolojia, basi tunatumaini tunaweza wengi wakapata pia nafasi ya kufika kwenye ofisi za COSTECH na kushauriwa kuhusu mambo haya ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Mradi huu uko maalumu kwa ajili ya kukuza na kujenga daraja kati ya sayansi na biashara kwa wanafunzi wa sekondari wa kidato cha tano na cha sita. Mradi huu unaangalia zile sayansi zinazosomwa darasani kuzileta katika uhalisia ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizopo ndani ya jamii, lakini sio kuishia hapo, kuzileta kuwa mfano wa biashara. Kwa mfano, tuna wanafunzi wa mwaka jana ambao waliweza kushiriki ndani ya mradi huu, ambao waliweza kutengeneza mifumo mbalimbali kama mfano wa friji, lakini kupitia vyungu halisia na sayansi iliyokuwepo. Changamoto hii ilitokana kulingana na wafanyabiashara mbalimbali kama mama ntilie ambao hawana uwezo wa kukidhi vitu kama mafriji kuhifadhi katika daily uses, kwa mfano kutumia umeme mwingi, lakini vyungu vile vinaweza kuwasaidia kuhifadhi vitu vyao mbalimbali, na hapo tunaona changamoto imetatuliwa, lakini anapouza biashara imefanyika. Na wanafunzi hawa walikuwa ni kutoka Tambaza Sekondari, na mwaka huu wataenda kufanya internship kwa muda wa wiki 6 katika kiwanda cha Asas nchini. Lakini pia tuna wanafunzi ambao wameweza kutengeneza mifumo mbalimbali, kwa mfano vifaa vya kufukuzia nzige katika mashamba. Badala ya kuua ama kutumia dawa kufukuza viumbe hai wale, ile frequency inayotumika inaweza kufukuza wale nzige, na maana kuna usalama kati ya viumbe hai, mashamba yanakuwa hayavamiwi, lakini sayansi imetumika, teknolojia imetumika, lakini anapouza kile kifaa biashara imefanyika. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunaanzia wapi? Teknolojia inaanzia hapa, viwanda vinaanzia hapa. Huwezi ukasema kesho nafungua kiwanda, hakuna mwanasayansi anayeelewa. Lakini hapa tunaleta uhalisia kwamba anapojifunza sayansi ile iliyokuwa darasani, kila siku tunasema law of flotation, mutation, kitu gani kimefanyika, kwa nini asilete practicability? Hii ndio practicability tunaoiona hapa. Tunaposema biashara, mwanafunzi wa sayansi wengi tumesoma hapa, unakuta hafanyi masomo ya biashara, anajuaje biashara inafanyika vipi? Ndio maana tunajenga ili daraja ili anapotumia ile sayansi yake, ile biashara inaweza kufanyika na kuweza kutatua chachu tulizokuwa nazo katika jamii. Kila siku tunapiga kelele, tuna miundombinu mbalimbali ambayo haiko sawa, vitu haviko sawa. Hatua inaanza na sisi. Wazungu wanasema charity begins at home. Tunaanzia sisi nyumbani kwetu kulingana na vile tulivyojifunza ili kuweza kutengeneza.
Sayansi ni masomo ambayo yanachukuliwa kuwa ni magumu sana, lakini masomo ya sayansi si magumu. Mkiangalia mbele wapo wote wamesoma sayansi, na mkiangalia wote hapa wamefanikiwa kwa kusoma sayansi.
Kwa hiyo msiogope sayansi, mwisome sayansi, hasa physics na chemistry na biology. Ni masomo ambayo kwa kweli ukiyasoma vizuri hautakwama katika maisha yako. Na nia hasa ya warsha hii au mafunzo haya ni kujenga uwezo wa vijana wetu ili wawe wabunifu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sipenda kurudia yaliyokwisha semwa na mkuu wa idara pamoja na coordinator, pamoja na functions zake zote. Sasa hizi tuna mwelekeo wa biashara pamoja na uvumbuzi. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kwenu nyie kujifunza na kupata zile skills ambazo zitawafanya more innovative. Sio tu kusoma na kukariri baadaye unajibu mtihani, haitakusaidia. Soma uelewe, baadaye ujibu mtihani na baadaye utakuwa innovative. Na naomba nitoe angalizo tu kwa coordinator kwamba at the end of the day na miradi watakaokuja nao wanafunzi tuwashindanishe. Shule nimesikia ziko 10, tupate kujua ni shule gani ambayo ilikuja kweli seriously na ikapata training na ikaenda kufanya innovative idea ambayo itakuja kwa biashara at the end of the day. Tunajua siku hizi kuna changamoto kubwa sana ya ajira. Kwa hiyo elimu mtakayoipata na uvumbuzi mtakaoupata na biashara mtakazofanikiwa kuziendesha au kuzianzisha, basi itakuwa ni ajira moja kubwa sana kwenu.
Hii ni miongoni mwa program au kazi tunazozifanya kwa ajili ya jamii. Tunazo kadhaa, lakini hii ni miongoni mwa zile muhimu kabisa. Na tunawashukuru kwa kweli wenzetu wa DTBI kwa ushirikiano. Tunawashukuru watu wa IOP. Hiyo ni asasi ya isiyo ya kiserikali inayoshughulikia masuala ya fizikia ya Uingereza. Kwa Kiingereza inaitwa Institute of Physics. Sisi hapa Tanzania pia tunayo asasi kama hiyo, inaitwa Tanzania Physical Society kwa Kiingereza, ambapo tuna mashirikiano makubwa pia. Kwa hiyo tunashukuru kwa huu mradi. Sisi kama idara kama alivyosema mratibu, tuna shughuli nyingi. Tuna shughuli za kufundisha, tuna shughuli za utafiti, lakini na huduma za jamii na huduma za ushauri wa kitaalamu. Lakini katika shughuli za utafiti na katika shughuli za huduma kwa jamii, kama ambavyo chuo kinatutaka sasa hivi, tunajaribu kufanya hizo shughuli ambazo zina athari moja kwa moja kwa jamii.
Huu ni mradi ambao uliingia Tanzania mwaka 2019, 2017 na ulianza rasmi kutekelezwa chini ya DTBI 2019, na lengo lilikuwa ni kuona ni namna gani tunaweza tukaunganisha sayansi na biashara kwa mantiki ya kuweza kubiasharisha mawazo ya kisayansi. Na hii ilijikita zaidi kusaidia wanafunzi wa sekondari, shule za sekondari kuweza kuibua mawazo yao ya kisayansi kwenda kwenye biashara kwa lengo la kutatua changamoto zinazoikumba jamii yetu hasa kwenye jamii na kifedha au kiuchumi. Na tangu kuanzishwa kwake, mradi huu umekuwa na mafanikio kadha wa kadha. Ulianza na wanafunzi 20, lakini sasa hivi umewezesha wanafunzi zaidi ya 85. Ulianza na shule 5, sasa hivi umefikia shule 17, na ulikuwa unawezesha walimu 5, sasa hivi umefikia kuwezesha walimu 17. Lakini mpaka kuja kusema DTBI inashiriki hapo, lengo ni kuhakikisha tunawajengea uwezo hawa wanafunzi kufikiria sio tu kisayansi bali kibiashara. Na kupitia incubation program ambazo ziko DTBI, tunasaidia kutoa program mbalimbali za mafunzo ya kibiashara ambayo yanaweza yaka transform hizo mindset za wanafunzi kufikiria nje ya mawazo tu ya kisayansi. Yaani unakuja na sayansi sawa, lakini je, tunauzaje hili wazo lako kwenye jamii, ama tunatumiaje hili wazo lako kutatua matatizo ya kijamii, lakini hapo hapo lituingizie kipato.